Mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wengine katika vyuo vikuu vya umma umeingia siku ya pili huku serikali ikishinikizwa itoe shilingi bilioni 10 ilizoahidi kutoa kabla ya mwisho wa mwezi uliopita. Kulingana nao ni shilingi bilioni 4.7 pekee zilizotolewa.
Masomo katika vyuo vikuu vya umma yametatizwa na mgomo wa wahadhiri. Wahadhiri wanataka utekelezaji kamili wa makubaliano ya shilingi bilioni 10. Katika chuo kikuu cha Nairobi, katibu mkuu wa muungano wa UASU amesema kuwa wahadhiri hawatarejea kazini hadi mkataba wa CBA utakapotekelezwa kikamilifu.
That 4.77 billion has been wired to university. I want to say a big thank you. But we want 10 billion. 10 billion strong. Musibanduke, musichoke, ngoma tuicheze, tukeshe tukiiche.
Shughuli za masomo pia zilisitishwa katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT baada ya zaidi ya wafanyikazi 2000 kugoma. Katibu wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu vya JKUAT Nixon Chege amemshutumu waziri wa elimu kwa kupotosha umma kuwa pesa zimeshatolewa.
We were told that the money was available then. The only thing is to agree on the logistics on what level of percentage that is going to be distributed to each individual staff.
They have wired a part of the money to our accounts. That one is not true. Because as we speak, by now, nobody has received any single cent in their account.
Na wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi walijiunga na wenzao katika mgomo wa kushinikiza utekelezaji wa mkataba wa CBA. Wahadhiri waliandamana katika barabara za Eldoret kabla ya kukutana katika chuo cha mafunzo cha matibabu cha Moi ambako waliapa kuwa hawatarejea kazini mpaka serikali itimize ahadi yake.
Hii pesa tulitengewa and at some point naona tumetengwa. And we actually wish to express our disappointments.
Wahadhiri wamesema kuwa watarejea kazini baada ya serikali kulipa shilingi bilioni 10 kama nyongeza ya mshahara kama ilivyokubali katika mkataba wa pamoja wa makubaliano uliotiwa saini na pande zote mbili mwanzoni mwa mwaka huu. Rose Wangoi, NTV.